Facility.
Wafugaji wa kuku katika kaunti ya Bungoma wanatarajiwa kupokea lishe ya kuku kwa ajili ya kuimarisha idadi ya kuku katika eneo hilo. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Shifa Chicks Abdi Abdi, amesema lishe hiyo itasaidia kuongeza idadi ya kuku kutoka 300 hadi 5,000 kwa wakulima ambao wamepewa katibu. Vilevile Abdi amewarai wakulima kuzingatia zaidi aina mpya ya kuku walioboreshwa na shirika la KALRO kwani wana uwezo wa kuwanufaisha pakubwa.
A symbolic gesture.
Slaughterhouse iko operational. It's currently doing 4,000 to 5,000 per week, but we wish to do 4,000 per day. Nafikiri 4,000 per day, that is one shift. Tukifanya shift mbili, we'll be doing 8,000. Bila shaka 8,000 ikitoka kwa hii region inamaanisha watu wengi watakuwa na pesa mifukoni. Sehemu hii mnasema nyinyi ni watu wa kuku au kulisha kuku kiutamaduni, lakini kusema kweli mnafanya at a domestic level. And I wish and my appeal is to you is we need to do at a commercial level.
We have a demand for the eggs and a demand for poultry. I'm really happy that Mr. Abdi is here. He's our strategic partner who is running the Chwele Slaughterhouse. In a year, he requires 1.6 million chicken to slaughter. Na hata wakati alipata hii kazi, nafikiri Bungoma County tulimwambia kwamba tuko na kuku 3 million. Lakini sasa wakati alianzisha hiyo processing, akaona kwamba kumbe hatuna kuku ya kutosha. So we are putting strategies in place to ensure that we increase productivity of chicken in Bungoma County.
Na katika miaka 50 ya juhudi za uhifadhi wa mlima Kilimanjaro.